Leo kuna baadhi ya watu waogopa, akiulizwa swali amtizama anayeuliza swali ni nani, aona kimwambia haramu atanikimbia huyu, na pengine yeye ndiye anayesaidia kuleta carpet msikitini, yeye ndiye labda aliweka dirisha msikitini, na simiti ikihitajika ataniletea, kwa wacha mwambie halali. Haina neno, wajua haramu, haram haram ya akhi. Usimtafutie kipengee wewe ukawa ni sababu yeye kufanya haramu. Haram alayki ya akhi. Na kweli ukimwambia mtu hili jambo ni makosa, pengine mwanzo akukasirikie, lakini baadaye akishafahamu atajua kuwa wewe ulikuwa mkweli, ulikuwa huna haja na mtu yoyote akuridhie wewe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo mwambie ni halali, kisha kesho aje afahamu, asome, aelewe. Kuna bwana mmoja alinitumia message ndefu, nilikuwa nayo, sijui kama iko bado, ndefu. Ananiambia, bwana, mimi nimeweka pesa zangu kwenye fixed deposit account. Kwa wale ambao hawaelewi, fixed deposit account ni aina ya account iko banki kule. Ukipeleka pesa yako waweka kwa muda mrefu, lakini miezi mitatu ama sita ama mwaka, makubaliana pale, lakini zile pesa zako huwezi kuzichukua kabla ya kile kipindi mlichoagana. Ikiwa miezi sita, weka miezi sita, mpaka baada ya miezi sita ndio uchukue. Na hii account ukifungua ina riba nyingi sana, fixed deposit account. Kama sikukosea, wakati sisi tusoma commerce, nakumbuka wale wa kufundisha hivyo kule shule, kwa ukitaka kupata faida kubwa basi nenda kwenye fixed deposit account. Ndio mara nyingine mwaweza kuona baadhi ya vitengo vya kiserikali wakiwekwa watu wafisadi, wasikia mishahara inchelewa, mishahara miezi mitatu hajali, kumbe zilichukuliwa zikatiwa mle, sababu yeye ana nguvu ya kuweza kuzitia mle, kazitoa kazitia mle, kisha baada ya miezi mitatu poleni mshahara ilichelewa, kumbe jamaa kaziweka kule, kapiga riba sijui ngapi. Watu wafanye hivyo, eh? Wacheza na mali ya umma, watu wafanye hivyo. Sasa huyu bwana akaambiwa, ukiweka benki fulani kile cha ziada kile mfaida. Kwa nini? Kwa sababu ile benki yafanya kazi ya halali. Hivyo ndivyo wanavyowahadaa watu. Yaani wewe uko kwenye nini? Biashara. Lakini nakuuliza swali, na je ile biashara ikipata hasara pia wewe wapata? Kwa mfano umewekeza milioni 10 za Kenya, kisha ikipita miezi 6 kwamba basi zile biashara tulifanya, lakini mambo mabaya zimebakia milioni 5 kwa sababu tumepata hasara. Utakubali? Na kuuliza, utakubali? Mimi nimeweka milioni 10 bwana, utakuletea upuzi hapo bwana, mmeweka 10 bwana. Yeye alikuwa yuwatarajia aone ziada, hataki kuona kupungua. Kuna biashara ambayo haina hasara. Sasa ndio riba yaingia hapo, kuwa wewe ingia kwenye biashara upate faida tu, hujui hasara. Kwa hiyo akiweka pale ana guarantee na dhamana kuwa baada ya ile miezi 6 kama ni mwaka, atarajia faida yake itakuwa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo haendi kuchukua milioni 10 yake pale, aenda kuchukua milioni 12, 13 mfano. Sema mfano, si mkaja na hesabu zenu nyingi. Wajua akifanya hivi hiyo kaa nayo mwenyewe, na pia kula kula wewe. Huyu bwana amepewa fatwa na mtu, kanitajia simtaji. Huyo ametoa fatwa kuwa hii benki hii yafaa kufanya hivi. Allah akakadiria akaenda kasafiri nchi za Kiarabu kule. Mara kule akaanza kuhudhuria darasa, mmoja katika mashaikh kule watu wa durus ilmia, basi akawa yuhudhuria. Mara ghafla mashallah akageuka akawa ni muhudhuriaji wa durus, yufuatiliza kwa makini sana, yani ampata muda kule wa kusoma.
Si hili swali kamuuliza yule shekhe. Yule shekhe akamwambia ainu riba anta taakulu riba, hiyo riba hiyo. Sasa yule bwana akaona kuwa labda pengine huyu shekhe hajui zile benki za kwetu, kwa kaniletea swali. Mimi sijui kama shekhe kamwambia hivyo. Nikamwambia haram hii riba. Ndio akaniletea ujumbe mrefu, nilimuuliza fulani hivi na hivi, akasema hiki na hiki na hiki na hiki. Ah, kumbe yule bwana kanidanganya bwana, angalia. Na mimi nilikuwa kila siku nikiweka kule nkila zile pesa, kumbe na la haram bwana. Jamaa akamuingiza mtu. Kuna watu wengine wauliza wataka haki, wataka usawa. Na asema mimi mmeona labda huyu shekhe hakunielewa ili swali nilouliza. Namwambia nikuelewa fika, kakuelewa vizuri sana, na muamala unaofanya ni haram, haufai. Fattaqullaha ya tullab alilm, ittaqullaha fi anfusikum. Usije ukajiingiza katika dhima kubwa kwa sababu tu pengine labda hizi benki zikikuona wewe una mwelekeo kama huo, watakufanya board, sheria board. Sheria board. Kwa wewe kwa jina lako pale, ili uhadae watu wanaokuamini wewe kuwa ni talib ilm, wakaona jina lako pale, wakawa waenda kufanya miamala ya riba, wakisema kuwa kama ingelikuwa riba ile fulani asingekuwa pale. Umeelewa? Chungeni sana. Mara ngapi mabenki yakifanya mikutano yao huleta barua hapa, barua kwa imamu, mpaka waleti tena. Yeye hataki wewe ukubaliane na yeye ama ukatae, yeye ataka ukae tu pale, na ukikaa pale ile video itageuzwa hivi vrrr, kisha pia fulani yuko pale, basi mambo mazuri. Unaelewa? Wewe unaona unaheshimiwa, umeletewa barua, barua umeletewa kwa jina langu na benki fulani. Wewe wacha ujinga wewe, kumbe unayeuzwa ni wewe, wewe una habari, kumbe wewe ndio bidhaa ya kuuza, wala huna ujualo. Sasa uletwa wale maalim maskini maalim, alafu sisi tuna taabu, sisi tuna taabu haswa huku kwetu. Mimi sijaona, naona huku kwetu tu, na nitalizungumza ili wazi. Huku kwetu peke yake ndio semina ya kielimu, mtu atakaalipwe ndio aje. Sio mafahamu, hamjaelewa bado eh? Kwa mfano kaja shekhe kutoka Saudia hapa, ukawaambia watu basi waalimu njooni mtafaidika, kuna kozi fulani ya waalimu itafanywa. Wataka wakija waekewe na bahasha, wakuja bure, waja kusoma walipwe. Unaelewa? Mwanzo breki uweke chai ya maziwa na biskuti za tangawizi, na ghadaa uweke biriani ama pilau, tena ipikwe pale pahala fulani, yani itoke vizuri kabisa. Sikuwaletea watu pilau ndani na masikio ya ng'ombe, mara utasikio la kutizama hivi. Ataka pilau safi kabisa. Kisha akitoka jioni kwenye ile semina ataka umnyoshee mkono. Elimu huku wewe wasomo kuwalipwa. Unaelewa? Hii iko kwetu huku. Kama ufanyi hivyo haji. Sababu ana mambo mengi, aenda kusaka saka mambo, ni msakatonge. Msakatonge tu. Maalim. Sasa huyo akiitwa na benki kuna semina, akaambiwa utalipwa fea yako, usifikirie alipwa fea shilingi 50 100, a lugha hizo zatumika. Kwa yeye waja kukaa pale na kanzu yake maskini na kofia, kisha avutwa na ile video hivi, waonekana maalimu huyu, maalimu wa Kilifi, huyu maalimu wa Jomvu, huyu maalimu wa Kaloleni, yule maalimu wa Nyali, yani hivyo wote wamefika pale. Kumbe nyie ndio mwatumiwa kuuza ile bidhaa, lakini wewe waona umeheshimiwa na utakwenda pale utapinga. Kwani wewe utapinga nini wewe ambacho watu tukifanya? Utakwenda pale utakorogwa mwanzo, wewe ni mfanyi biashara kutoka hata njugu huuzi wewe. Pangu pakavu ntilie mchuzi, kila Alhamisi wauza labania, tena lazima mtoto anunue ndo aingie kukaa. Wasikia shilingi 5 ya Alhamisi. Wewe shilingi 5 ya Alhamisi utaelewa mambo ya biashara ya benki? Na hutaki kusoma. Kisha mtasema twadharauliwa. Ndiyo ilivyo.
Hawa watu wawadharau kwa sababu nyinyi mnavyojiweka. Kwa huitwa pale mkatumiwa nyinyi katika kuingiza watu kwenye haram. Ittaqullaha fi anfusikum, na muheshimu hiyo ilmu Allah aliwajalia kuwa nayo, hata kama ni chache, iheshimu. Kuna watu wewe wa kuheshimu, wa kusikiliza, usiwe ni sababu ya kuwapoteza.